Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo tunamsoma na kujua sifa zake kiumbe au jini anaitwa Afifu. Afifu ni kiumbe miongoni mwa viumbe wapole, wakarimu, wachangamfu, wacheshi, lakini mwenye umbile la kawaida mno. Afifu mwenye umbile si la kutisha. Afifu ni katika majini ambao wastaarabu, basi na yeye yumo. Afifu ni kiumbe ambaye mwenye uwezo wa kufanya na mamlaka ya kuvuta mali. Afifu kazi yake kubwa ni kumtajirisha mtu. Afifu ana uwezo wa kumpatishia mtu mali kwa haraka mno. Ndio kazi yake kubwa sana hiyo Afifu. Afifu sharti lake ni mambo mawili ambayo ukiamudu tu hayo, basi wewe kuanzia sasa ni mmiliki wa Afifu. Jambo la kwanza, sharti lake, siku ya Ijumaa, mchomozo wa jua ile asubuhi, yani saa 12 kasoro jua linapochomoza mpaka saa 5 na dakika 40 asubuhi, huruhusiwi kunywa pombe, lakini pia huruhusiwi kufanya mapenzi, aidha mkeo, mumeo au hawara. Hivi ndio vitu ambavyo huruhusiwi basi, lakini vitu vingine vyote unaruhusiwa kufanya. Mwanafunzi wangu, katika maisha yako yote ukiwa na kiumbe huyu Afifu, basi huruhusiwi kufanya hiki kitendo au haya masharti mawili. Na namna ya kumuita inagharimu siku 3 mpaka siku 5 kumuita. Na riadha yake ni simple, unafanya kazi zako. Riadha yake haihitaji chumba tupu. Riadha yake inahitaji chumba hicho hicho ambacho wewe unaweza ukalala, ukatenga kisehemu chako ukafanya. Hana masharti ambayo ya kuweza kusababisha wewe usiweze kufanya mambo yako mpaka yeye ukamilishe. Hapana, utafanya mambo yako lakini na yeye unaendelea kufanya mambo yake huku unamuita. Kazi yake ni moja tu. Yeye kazi yake kumtajirisha tu mtu basi. Kwa kwenye masuala ya kinga nini hayo utajua wewe mwenyewe sasa na Mungu wako. Sawa? Kwa yeye kazi yake ni kumtajirisha mtu tu, ndio Afifu. Lakini pia tunapendekeza ukiwa na kiumbe huyo Afifu, basi usimmiliki kwa muda mrefu. Kwa mfano miaka 5, miaka 6 inatosha sana hiyo. Baada ya hapo aidha unamrudisha au unazika pete yake. Kwa mwanafunzi wangu, hii ni njia rahisi na ni salama sana. Pete yake gharama yake ni milioni 5. Lakini pia tupo katika kipindi cha ofa. Kwa hiyo kwa wewe ambaye mwenye uhitaji na unashindwa kukaa riadha, basi unaweza ukampata kwa bei ya ofa ambayo uliokuwa nayo, na tukaingia mkataba. Ndani ya huo mkataba, ukiweza masharti yetu ni hayo ambayo ya kulipa baada ya kufanikiwa. Aidha unalipa kiasi ambacho ulichonacho. Kwa mfano kiumbe ana gharama ya milioni 5, lakini we hauna cash milioni 5, basi unaweza ukapatiwa loans alafu nyingine ukalipa baada ya kufanikiwa. Umeelewa? Lakini tutamwelekeza katika somo namba 2 namna ya kumuita kiumbe huyu Afifu ili uweze kukaa riadha wewe mwenyewe pasipokuwa na kutumia gharama kubwa, na kummiliki kiumbe huyu ni simple sana. Lakini kiumbe huyu masharti yake ni yale niliyoeleza hapo awali, kwa hiyo inahitajika kuzingatia na mazingatio zaidi. Ni mimi hapa babu yako, napatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Sipatikani sehemu nyingine yoyote isipokuwa Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa Gaddafi zamani, tupo hapa mtaa wa Gaddafi. Karibu sana mwanafunzi wangu.